ولا تموتن إلا أنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من الضلال ومن النار، آمين. وبعد، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، فقد فاز المتقون ولا عدوان إلا على الظالمين. إخوة الإيمان, jambo la mwanzo napenda kuhusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi ndugu zangu katika imani juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani wamefaulu wale ambao wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ayuha ikhwa, biauni llahi taala, leo unwani ya hutuba yetu tutazungumzia juu ya atanjim, tukiwa katika mfululizo wa kuelezea mambo ya shirki na mengine ni kufuru kabisa. Elezea mambo ya atanjim. Atanjim yani elimu ya nyota, na biidhnillahi taala tutaona ulama wanasemaje juu ya nyota, kwamba vipi zinatumika katika hali iliyokuwa sawa na ipi hali ambayo sio kuwa sawa. Lakini tanjim, kutumia elimu ya nyota kama ulama wanavyosema, zimegawanyika katika maeneo mawili. Kuna ilmu taisir wa ilmu taathir. Ilmu taisir ya nyota ni ile ambayo inaonyesha kwamba unaweza ukatumia nyota fulani ikakuonyesha kwamba huku ni kibla, kwamba huku ndio kwenye kibla, au ukasafiri kama wale wanaovua samaki na wanatumia majahazi, wanasafiri kupitia nyota, kwamba nyota hii nikiifuata nitakwenda mpaka mahali fulani. Kwa hiyo ilmu hii ni ilmu taisir. Hii imeruhusiwa na ni jaiz kwa ulamaa kutumia nyota kwa kujua kibla ni wapi, au kutumia nyota kujua unaweza ukasafiri kupitia nyota hii ukenda mpaka wapi. Ama ilmu taathir, kutumia ilmu ya nyota bima au kuona kwamba yani alkawakibu la taathir bihawadisi alardhiya, kwamba nyota zina athari katika maisha ya watu katika ulimwengu, kwamba usioe mpaka kwa nyota fulani, usisafiri, usifanye jambo fulani mpaka nyota fulani. Hayo ndiyo mambo ya kishirikina na ni mambo ambayo yamekatazwa. Kwa ilmu taathir hii imekatazwa, ama ilmu taisir hiyo haina tatizo. Wanasema ulamaa kwamba anna nnasa jaala biamri llahi, watu ambao ni wajinga katika kujua mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kad ahdathu, wamezua fi hadhihi nujumi, katika kutumia kupitia hizi nyota, kihana, wameingia katika ilmu ya utabiri. Utakuta watu wanatabiri wale ima ambao wamewapa watu majina kama nilivyosema katika hutuba ya wiki iliyopita. Kuna watu wanaitwa samaki, wengine ng'ombe, wengine mbuzi. Yani mwenyewe anasema yeye nyota yake ya punda, mwingine samaki.
Wengine yani binadamu wamechukua majina tu ya wanyama kwa kuhisi kwamba riziki zao au maisha yao yanakwenda na mfumo wa nyota. Kwa hiyo wanajimu wao katika magazeti wanaweka sehemu pale nyota zenu. Sasa pale ndio utamkuta samaki mwingine, sasa mimi nafanana na huyo samaki, mwingine si chura, yani kila mmoja anachagua pale. Sasa hii watu wameweka kihana, na Mtume Muhammad sallam akisema laisa minna man takahana au tukuhina lahu, si katika sisi atakayefanya yeye utabiri au kafanyiwa ukuhani, yani yeye kalipa ukuhani umefanywa kwa niaba yake, huyo hayuko na mimi. Anasema hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema man arasa binajmi kadha wa kadha kana kadha wa kadha, yeyote atakayeoa kwa nyota fulani basi itakuwa hivi, itakuwa hivi. Yani kama wewe umeoa na nyota hii, wewe mambo yako mazuri. Na wengine hawaoi mpaka afanye nini? Akachungulia nyota kwanza, nyota yangu iko sawa, lingamini, pimeni kwanza hapo, huyo mke na mume majina yao. Wengine mpaka wanabadilishwa na majina, kisa herufi tu labda imekuwa haiendani na yule mwenzie. Inaonekana samaki nchi kavu ataishi vipi? Samaki lazima awe kwenye maji. Sasa huyu samaki inaonekana nchi kavu, atakufa huyu, badilisha jina huyu. Yani mambo hayo watu wanaishi kwa mambo kama hayo. Na Mtume Muhammad sallam alitoa tahadhari aliposema, man iktabasa ilman min an-nujumi faqad iktabasa shu'batan min as-sihri zada ma zada, kwamba yeyote atakayejifunza elimu ya nyota kwa mipango kama hii ya ilmu ta'thir, bas faqad iktabasa shu'batan min as-sihri, bila shaka atakuwa amejifunza sehemu ya uchawi. Zada ma zada, kila akizidisha kujifunza ndio anavyozidi kuwa mchawi zaidi. Na tumesoma katika hadithi ya Mtume sallam kama ilivyopita kwamba ijtanibu sab'a almawbiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza, minha sihr, uchawi. Na tulisema uchawi ni nini? Ni ukafiri, kwani wama kafara Suleiman lakini shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra, kwamba uchawi ni ukafiri. Kwa hivyo anasema man arasa binajmi kadha wa kadha kana kadha wa kadha, atakayeoa kwa nyota hii basi itakuwa hivi na hivi na hivi, mambo yake yatakuwa hivi. Jambo hili ni madai ya kudai nini? Ni kudai ghaibu. Unajua ghaibu, unajua siri za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa anamwambia Mtume Muhammad sallam, waambie kul la ya'lamu al-ghaiba man fi samawati wal ardi illa Allah, waambie hakuna anayejua ghaibu katika viumbe vyote vilivyomo mbinguni wala vilivyomo ardhini isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Mtume Muhammad sallam hajui ghaibu? Naam, hata yeye hajui. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, sema Muhammad, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani su, lau kama ningejua na ilmu, ninajua ilmu ya ghaib, mimi ningekithiri kufanya kheri na nisingepatwa na ubaya wote. Kila mmoja anajua kwamba Mtume Muhammad sallam alielekea Taif na kule akapigwa mawe Mtume Muhammad sallam wakati alikwenda kufanya dawa. Laiti kama angejua leo napopolewa, asingeenda kesho yake. Hajui ghaibu, anajua ghaibu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Japo Allah subhanahu wa ta'ala huwafunulia mitume wake baadhi ya mambo ya ghaibu, lakini haiwi ghaibu tena, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamfunulia mtume wake kwa ajili ya kufikisha nini? Ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika suratul Jini, baadhi ya mambo. Waman safara, wengine anasema na mwenye kusafiri, binajmi kadha kana kadha wa kadha, atakayesafiri kwa nyota fulani, basi matokeo ya safari yake yatakuwa hivi. Ulama wanasema wal umri, kwamba huyu anasema hapa Al-Khatibu radhiallahu anhu anasema wal umri, na kwa umri wangu mimi naapa kwamba ma min najmin, hakuna katika nyota yoyote illa yuladu bihi al-ahmar wal aswad, yani nyota zina mzunguko, kawakibi zinatembea, Sasa zinapotembea katika njia zake, anasema wakati ziko katika kutembea kwake lazima atazaliwa. Siku nyingine atazaliwa mweupe, siku nyingine atazaliwa mwekundu, siku nyingine atazaliwa mweusi. Inakuwa wakati mwingine haya mambo ya utabiri yanawafikiana tu na kadari za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah kashahukumu kitu fulani kitokee, alafu kinatokea. Kama leo hawa mitume hawa feki wanavyosema wewe utapona. Sasa yule mgonjwa akipona, anasema mtume kafanya nini? Kamponyesha. Kumbe ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye ndio aliyomponyesha yule, imewafikiana na maneno yule, kwa maana yule akayasema wakati Mwenyezi Mungu ashaamua yule mtu apone. Tumeelewana? Sasa watu badala ya kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu, wanamshukuru asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hapo utakuta watu wanahangaika na nyota na kuwatolea shukurani wale waganga watabiri, badala ya kumrejeshea shukurani hizo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Badala ya kuishi na qadar, unaishi na utabiri wa hawa watu. Kwa hivyo kadhalika watawil walqasir, wafupi warefu wote, walhasan wadhamim, watu wanaonekana wazuri wabaya, wote wanazaliwa katika kila nyota namna zinavyokwenda. Ma alima hadhihi nujum, kwamba nyota hazijui, wa hadhihi dabba wa hadha ta'ir bi shay'in min hadha alghaib, yani hivi vitu nyota, wanyama hawajui kwamba kitu gani kitatokea, isipokuwa ni wewe tu ambaye huna ilmu. Badala ya kumpelekea Allah subhanahu wa ta'ala hayo unaipeleka kwa viumbe. Walau anna ahadan alima alghaiba, lau kama kungekuwa mtu yote anaweza kujua ghaibu, la alimahu Adam alladhi khalaqahu Allahu biyadihi wasjada lahu malaikatu, kwamba ingekuwa kuna mtu ana haki ya kujua ghaibu, basi Mwenyezi Mungu angemfundisha Adam alayhi salam, ambaye kamuumba kwa mikono yake na akaamrisha malaika wamsujudie. Wa allamahu asmaa kulla shay'in, akamfundisha majina ya kila kitu. Lakini alivyoambiwa Adam, tuambie majina ya vitu hivi, hakuwa anafanya nini? Hakuwa anaelewa mpaka alipofundishwa na wa allama Adam al-asmaa kullaha. Mwenyezi Mungu alimfundisha, kabla hajamfundisha hakuwa anayejua. Kwa hivyo hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo madai haya ya watu kwamba nyota hizi zitumike kwa watu kujua maisha yao ya ulimwengu si sahihi. Maisha ya ulimwengu yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mikono yake, yeye ndio anaokadiria kheri na shari zote zinatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kufanya viumbe vya Allah, yani viumbe ambavyo kama mfano wako wewe, isipokuwa tu kila kimoja kina eneo lake. Wewe unaishi ardhini, nyota imeishi hapo juu, lakini vyote nyinyi wote ni viumbe vya nini? Vya Allah subhanahu wa ta'ala. Haitakikani wewe ukiabudu kiumbe ambacho kimeumbwa kama wewe. Qala al-Imam al-Bukhari fi sahihihi, Imam Bukhari radhiallahu anhu katika sahihi yake anasema, qala Qatada, anasema khalaqa Allahu hadhihi an-nujuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba hizi nyota li thalathin, kwa ajili ya mambo matatu. Awalan zinatun lisamaa, kwamba zimeumbwa kwa ajili ya kupendezesha nini? Mbingu. Kwamba hii mbingu hii kuna wakati inakuwa kiza. Sasa inapokuwa nyota zimetoka huko juu, unaona namna ambavyo kunapendeza, kwa maana kule juu kunapendeza. Kadhalika jambo la pili, warujuman lishayatin, kwa ajili ya kuwapigia mashetani kama vimondo, kama ilivyokuja katika suratul Jinn, faman yastami alana yajid lahu shihaban rasada. Wale mashetani wanaopanda kusikiliza habari huwa wanapigwa na vimondo kule. Kadhalika wa alamat yuhtada biha, yani nyota zinatumika kama alama ya mtu kusafiria.